Tuna sekta ya barabara. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wengine, mmeona mafanikio ambayo yamepatikana. Hayo mnaweza kuyaona kwa macho kwamba ujenzi wa barabara kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS wamekuwa wakiendelea kufanya kazi katika mkoa wa Iringa, na katika mwaka huu mmoja wa serikali ya awamu ya sita kupitia wakala huyu wa barabara yani TANROADS, serikali ilitoa jumla ya shilingi bilioni 19.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Aidha, baadhi ya miradi hiyo imetekelezwa na TANROADS ni pamoja na barabara zilizotengenezwa kwa kiwango cha lami. Tumeona barabara kutoka Ipogolo Idete pale pana kilomita 10 na ujenzi unaendelea, utakamilika muda sio mrefu. Ujenzi wa barabara wa kiwango cha lami Mkwawa kilomita 3.8, barabara zimezunguka vizuri sana mle ndani ya chuo ambazo zimeshakamilika na zinaendelea na kutumiwa na wananchi. Lakini pia ujenzi mbalimbali wa madaraja ambao umekuwa ukiendelea. Tumeona barabara yetu ya Iringa bypass mpaka sasa hivi imeshakamilika, madaraja 6 yameshakamilika, wanaendelea na madaraja mengine ambako ile barabara ni matumaini makubwa sana, sio tu kwenye kuinua uchumi wa mkoa wa Iringa, lakini pia hata kwenye kurahisisha usafirishaji wa magari makubwa ambayo yanaingia na kutoka katika mkoa wa Iringa. Na ujenzi wa barabara ile bypass Iringa unaendelea. Lakini pia tumeona TANROADS wanaendelea na utanuzi wa kiwanja chetu cha ndege ambao tunategemea uwanja uweze kufanya kazi mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini tuna wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA, na wenyewe wanaendelea kufanya kazi. Tunawaona huko mitaani na ni mafanikio makubwa sana ambayo tumepata katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita kupitia TARURA. Mkoa wa Iringa ulitoa jumla shilingi bilioni 11.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Aidha, jumla ya miradi 59 imetekelezwa na TARURA katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, na mchanganuo wake ni halmashauri ya Iringa kama Iringa imetekeleza miradi 9 ambako miradi mitano imeshakamilika na mradi mmoja unaendelea katika utekelezaji. Lakini pia halmashauri ya mji Mafinga imetekeleza miradi 8, kati ya hiyo miradi mitatu imekamilika na miradi mitano inaendelea na utekelezaji. TARURA pia wilaya ya Iringa imetekeleza miradi 18, kati ya hiyo miradi mitatu imeshakamilika, miradi 15 inaendelea na utekelezaji. Halmashauri ya Kilolo imetekeleza miradi 9, miradi miwili imekamilika, miradi 7 ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini pia TARURA kule Mufindi wametekeleza miradi 15, kati ya miradi mitatu imeshakamilika na miradi mingine 12 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, barabara mbalimbali na miradi mikubwa iliyotekelezwa na TARURA ni pamoja na barabara ya Ifunda Banda Bichi ambayo tulikushapita pale tukaiona mara kadhaa. Lakini pia kuna barabara ya Kidabaga na Bomang'ombe, kuna barabara ya Sawala Mkonge, kuna barabara ya Makondeko Ndolezi ambayo inaendelea.